Mpendwa na rafiki yangu wa msikilizaji wa TVSibuka, ninakukaribisha tena katika kipindi hiki cha neno la siku katika TV hii ya Sibuka na Radio FM Lindi FM kwa neno takatifu la siku. Na leo tutakuwa na maamuzi ya kila siku. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa kutupa nafasi tena tutafakari neno lako kwa ajili ya siku ya leo, tupate kutembea nalo, litujenge, litupe afya ya kiroho na ufahamu wa kiroho, tujue kuishi tupasavyo mbele zako kwa ukamilifu bila kulegea, lakini tukileta utukufu kwako na heshima kama mali yako uliotuosha kwa damu ya thamani iliyomwagika msalabani ya Yesu Kristo. Asante kwa ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki. Ninaomba baraka zako juu yake na neema yako ikamfunike ili kumuimarisha na kumjenga katika msingi ulio imara, kama ulivyosema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Asante kwa sababu ya kutujenga juu ya mwamba ambao ni wewe Kristo Bwana wetu. Libariki neno lako, nijalie kunena inipasavyo, kwa jina takatifu la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amen. Kama nilivyosema, mpendwa wangu msikilizaji wa kipindi hiki cha Sibuka na Lindi FM Radio, Mungu ametupa neno la siku lenye kichwa cha maamuzi ya kila siku. Maamuzi ya kila siku. Kila siku unapaswa kama mtu uliokoka kuwa na maamuzi. Kama vile kila siku una mipango ya shughuli mbalimbali, lakini pia maamuzi ya kumfuata Yesu, maamuzi ya kumtumikia Yesu ni ya msingi na ya muhimu sana kuliko vitu vyote vingine. Leo umeamua kuishije? Kila kunapokuja mawazo yako ni nini? Moyoni mwako kuna maamuzi gani? Unaonaje? Je, kuna mabadiliko yoyote? Kuna ushawishi wowote? Kuna chochote kinachokuvuta? Una maamuzi gani? Utadumu katika imani uliyopokea au utabadilisha msimamo? Utaishi popote ulipo, una maamuzi gani ya kumtumikia Mungu kwa ukamilifu mahali popote, wakati wowote, pawe pasiri au pawazi? Kwa sababu katika maisha yetu sisi ni nuru ya ulimwengu. Tunaishi maisha ya nuruni, maisha safi ya kupendeza, ya kuwashawishi wanadamu wamtambue Mungu aliyewaumba kwamba ni Mungu wa tabia gani. Kwa sababu Mungu alijifunua kwa mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo ili tumjue yeye na tuanze kuishi maisha yale atakayo. Ndio maana Yesu alipoishi hapa alifundisha kwa bidii kumjua Mungu na kuishi maisha ya kiungu. Na sasa tusome neno la Mungu katika kitabu cha Danieli 1 mstari wa 8 na Zaburi 119 mstari wa 9 na Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 13. Katika Danieli tunasoma sura ya kwanza mstari wa 8, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi chakula cha mfalme. Aliazimu moyoni mwake, aliazimia kwamba hata kula chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruksa asijitie unajisi. Hii ilikuwa ni imani yake Daniel nyakati zile, jinsi ya kuishi mbele za Mungu katikati ya wanadamu wote, ili aendelee kumshuhudia Mungu kama alivyomwamuru au alivyomwagiza. Anapaswa kuishije Daniel? Katika kitabu cha Zaburi ya 119 tunakuta maneno haya ya muhimu. Zaburi 119 na ule mstari mmoja wa mstari wa 9. Jinsi gani kijana isafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Kichwa cha habari kinasema maamuzi ya kila siku. Maamuzi ya kila siku simaanishi kwamba kila mmoja ajiamulie anavyotaka. Maamuzi ya kila siku kwa mtu aliyokoka yamejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu. Tunahamishwa kuingia katika ufalme wa Mungu ambapo tunaanza kuishi kwa taratibu zingine tofauti na taratibu za dunia za kawaida. Sio kwamba hatuishi duniani, tunaishi humo, lakini ndani ya mioyo yetu na roho zetu tunalenga nini? Tunatambua nini kuhusu Mungu na maisha yetu? Katika kitabu cha Timotheo sura ya kwanza, Timotheo wa kwanza na ile sura ya 4, Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari kwanza, sura 4 mstari 2, 12 na 13. Biblia inasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Mtu awaye yote, mtu awaye yote, maandiko yanasema asiudharau ujana wako, asiudharau Ukristo wako, asidharau imani yako, mtu yeyote. Na ndio maana unahitaji kuwa na msimamo thabiti na neno la Mungu kama taa inayotuongoza katika kanuni na maisha ya kimungu. Daniel kilichomfanya azimu ni kwa sababu alijua neno la Mungu linasema nini kuhusu maisha yake mahali popote, wakati wowote, ili aweze kuwa na haki ya kuendelea kusimama mbele za Mungu na kuwa na mlango wa wazi kupokea baraka zote alizoahidiwa na Mungu. Kwa aliazimu moyoni kwamba lile nililojifunza kwa Mungu, nililofundishwa, nitalisimamia. Maneno ya Mungu yanamulikisha na tujulisha kipi kinafaa, kipi hakifai, njia ipi ya kuishi, njia ipi ya kutokuishi, ni maisha yapi ya kuyaendea, ni yapi sio ya kuendea, ni shughuli gani ya kuifanya na ni shughuli gani ya kutokufanya. Sasa watu wanaweza kudharau ujana wako vipi? Maisha yako yakiwa hayana mwelekeo, msimamo, hujulikani, hujielewi, unaishi maisha tu hovyo hovyo kama mtu asiyejua ana nini moyoni mwake. Maazimio mara nyingi yanatokana na mtu kujifunza vitu na kuvitofautisha. Mwisho anaazimia kwamba sasa nitakuwa hivi au nitafanya hivi. Anaazimia, anaweka msimamo, anasema sasa maisha yangu mimi yatakuwa ni haya, kama ni maisha mema au kama ni maisha mabaya. Kwa anaazimia.
na anayasimamia. Sasa katika maisha yetu ya wokovu tunapaswa kusimamia maisha yetu ya wokovu popote, wakati wote, ili kudhihirisha muunganiko na msimamo wetu na Mungu aliyetuita. Tufahamu kabisa kwamba Mungu alipomtuma Yesu, Yesu alikuja kuanzisha maisha mapya ulimwenguni yanayofaa kuishi kila mwanadamu, kila mwanadamu. Sio watu fulani au dini fulani, watu wote, wanadamu wote. Kwa sababu wote wameumbwa na Mungu na Mungu ndiye anaweka msimamo wa maisha duniani. Na kwa namna hiyo basi inakupasa kusimamia, na ndio maana tunapaswa kuwa na uhakika wa maisha tunayoishi na malengo tunayolenga na tunakoelekea. Sasa Daniel alijua yeye anasafiri kuelekea mbinguni, haijalishi yuko utumwani Babel na amechukuliwa kama mateka kutoka mbali Israeli kule kaskazini magharibi, sijui kaskazini magharibi, na sasa yuko ugenini. Lakini katika maisha ya ugenini Mungu amemfundisha nini? Ameagiza nini? Ilibidi lazima atunze maagizo ya Mungu, ayasimamie, kwamba kama nataka kwenda mbinguni, Mungu amesema hivi, kwa nitadumu kuishi hivi kwa uaminifu, ili mtu asichanganyikiwe na maisha yangu, aseme huyu sio ameokoka au hajaokoka, maana unafanya tu ovyo ovyo vitu. Maisha yanaisha yote haya sawa, kulia kushoto sawa, mbele sawa, nyuma mbele. Sasa ni maisha gani hasa? Ufahamu kabisa kwamba sisi tunapookoka, Mungu alipoichagua Israeli, alichagua Israeli iwe kiongozi kwa mataifa yote, jinsi impasavyo mwanadamu kumwabudu Mungu wa kweli. Kwa wao walikuwa kama shule kwa mataifa mengine, kielelezo, mfano. Mungu aliwapa amri ambazo walijifunza, alafu zile waziishi na kuzitekeleza, yani wazitekeleze, wazisome, wajifunze, wazielewe, wazishike, afu iwe ndio maisha yao hayo, ili wengine wanaowatazama wajifunze kwao maisha yale yanayotakiwa Mungu anayodai. Kwa Mungu hakujiacha, aliweka mfano na vielelezo kwa watu wake wanaotaka kwenda mbinguni kikamilifu, na ndio maana akachagua taifa la Israeli. Na ulipofika wakati wa Agano Jipya, Mungu akachagua njia njema zaidi ya kwamba mtu ili aishi vizuri ni mtume mwanangu pekee Yesu Kristo akaonyeshe mfano wa kuishi. Ndio maana ukisoma katika Biblia, Yesu anazungumza mahali pengine katika kitabu cha Mathayo, anazungumza maneno muhimu sana ili watu wapate kufuata, kila mmoja yani kila mmoja wetu afuate maisha hayo kuyaishi, kwa kuwa Yesu ameleta kama mfano au kielelezo. Kielelezo katika maisha yetu. Unaona, anazungumza, anasema, njoni kwangu ninyi nyote mlemewao, msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Unaona, jitieni nira yangu alafu mjifunze kwangu. Kwa Yesu alikuja kutufundisha maisha ya kimbingu tuyaishi hayo. Na kwa maana hiyo nikishaokoka lazima nidumu kujifunza maisha ya kimbingu, alafu niyatafakari hayo, niyaishi hayo, nikiwa mfano na kielelezo popote ninapokuwepo. Nisiyumbe yumbe bila kuwa na msimamo. Nikiwa hapa na kwa rangi hii, nikiwa hapa rangi hii, mwingine nikiwa hapa na rangi hii. Mwingine anasema ndivyo hata Paul alivyosema, Kwamba nilipokuwa kwa Wayahudi nilikuwa kama Myahudi, kwa mataifa kama mataifa. Yesu Paulo aliishi kwa desturi hizo, sio zenye uchafu, madhambi. Aliangalia maisha ambayo ya kawaida yanaunganisha katika jamii, lakini yasiyochanganyana na dhambi, ili awapate wale awafundishe njia sahihi ya kimungu. Sasa ndio maana katika Paul maandiko yanasema ili tuonekane kwamba kweli tumeokoka, na kwa kuwa wewe unatembea popote, unakuwa ofisini, kazini, kwenye biashara, lazima uonyeshe kwamba wewe umeokoka, uwe na msimamo ulio wazi usioyumba, na watu wanapenda kujua wewe ni mtu wa namna gani. Sasa wakikuta wakiishi hivi unafuata, wakiishi unafuata, wakiishi hivi unafuata, watajua sasa huyu mtu hataeleweki, ni bendera ya kufuata upepo. Hana la kwake la msingi la kumfundisha hata mwingine. Katika kitabu cha Timotheo tuliposoma sura ya 4, Timotheo wa kwanza mstari wa 12 anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, asiudharau ujana wako. Hapa sio kwamba Mungu kweli, Yesu Paulo alikuwa anaongea juu ya kijana Paul Timotheo, lakini mbele za Mungu sisi ni nani? Wote ni vijana. Na tunapojifunza, tunapozaliwa kiroho kwa Mungu, tukiwa wanafunzi wa Yesu, wote ni watoto wa kujifunza. Sasa nasema baada ya wokovu mtu asije akaudharau wokovu wako. Wokovu kukua kwako, kuongezeka, kuendelea kwako, uwe kielelezo katika maisha yote duniani. Watu watadharau vipi kijana wakati wanaona tabia mbaya juu yake, mwenendo mbaya, maneno mabaya, tabia mbaya, msimamo mibaya? Watu wanaweza kusema huyu kijana hafai. Lakini unapoishi maisha mema ya baraka, kwa mfano hapa anasema ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Anasema hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Kusoma manake kujifunza. Maisha ya mbinguni tunajifunza kila siku ili tupate kuyakulia kufikia ukamilifu wa Kikristo. Ndio maana hata unapotembea, unapokuwa kazini, tunatunza kabisa msimamo wetu, kama ambavyo nasema maamuzi, nimeamua kwenda mbinguni. Na wanaokwenda mbinguni wanaishije? Wanaepuka mambo gani? Wanaishi mambo gani? Nimeamua kuwa mtu wa Mungu, nimeamua kwenda mbinguni, nimefanya maamuzi. Kwa kila kunapokucha asubuhi naamua, ni kama naamua kwamba nimeamua kumfuata Yesu na leo tena. Kunapokucha nimeamua, ni maamuzi yangu kumfuata Yesu Kristo tena. Kwa sababu wokovu wetu ni wa kila siku. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba kila siku lazima nionekane nimeokoka. Siwezi kusema niliokoka jana, jana niyafanya hayo, leo nafanya yepi? Kila siku nionyeshe nimeokoka. Na ndio maana unapokuwepo popote katikati ya jamii, ni mahali ambapo kila siku wasione mabadiliko ya tabia. Kwa nini umefanya maamuzi? Nitaishi maisha matakatifu, full stop. Sitajichanganya, sitajiingiza kwenye makundi ya hovyo hovyo, sitapindisha maisha yangu, sitafanya chochote ambacho naona hakitakuwa baraka mbele za Mungu au hakitampendeza Mungu. Kwa ndio maana pia najifunza. Ndio maana Paulo anasema usiache kusoma, kwa sababu siri ya Mungu ni kuu. Kwa kusoma tunatambua mambo mengi, kama vile Daniel anasema kwa kuvisoma vitabu akagundua unabii aliotabiri Yeremia katika kitabu cha Isaya, kutimizwa kwa ukiwa Yerusalemu.
Miaka 70 walipochukuliwa utumwani, alikuwa anasoma. Ndio maana mtu wa Mungu hasemi nishaokoka jana, nisoma Biblia jana. Kila siku anapaswa kusoma, kama vile mtu kila siku anakula, kwa sababu usipokula leo na kesho na kesho kutwa, kwa sababu nitakuja kula wiki ijayo, utaisha, utakondeana. Sasa kwenda mbinguni ni maamuzi ya kila siku, ni ngali na kufuata Mwokozi. Vipi maamuzi yako yamebadilika? Ni yale yale. Vipi leo? Ni yale yale. Vipi leo bado umeshikilia msimamo kwenda mbinguni? Ndio, kwa vile vile, bidii ile ile, msimamo ule ule, utumishi ule ule. Kwa nini nimefanya maamuzi? Sio kwamba nimetania kwamba najaribisha maisha, kwamba leo nitajaribisha nitaishi maisha haya, alafu baada ya muda fulani nitaishi maisha fulani. Hapana. Nimefanya maamuzi kuishi maisha matakatifu. Kwa ili niishi maisha matakatifu, najua mahali napopokea mwongozo katika neno la Mungu. Ndio maana Paulo anasema usiache kusoma, kwa sababu katika neno la Mungu tunajifunza siri za ufalme wa Mungu, yote ambayo Yesu alituachia kupitia watumishi wake. Kwa kusoma tunajifunza, tunagundua, na Roho Mtakatifu anatufunulia mengi. Ndio maana nasema usiache kusoma. Na mimi asubuhi ya leo nasema usiache kusoma, kujisomea, kujifunza neno la Mungu. Usiache. Na mara nyingi kule kuendelea kusoma ndiko ambako kunampa mtu maarifa ya ziada ya kila siku, tofauti na yule mwingine asomi. Mwisho anapotea, anasahau. Hata siku za leo, hata wataalamu wa vitu mbalimbali wanasema kwa kusoma kila siku kuna mabadiliko ya vitu vinabadilika siku za leo. Kama ulisomea kitu hiki hivi unashangaa siku hizi kinaendeshwa hivi. Lakini wale wanaosoma kila siku wanagundua mabadiliko pia yanapobadilika. Sasa zaidi sana mtu aliyokoka anaona mabadiliko kila siku kwa kusoma. Kwa nini? Kwa Biblia imejaa siri ya Mungu, tunazikuta kwa kusoma, tunafunuliwa, tunaendelea kujua na kujua na kujua na kujulikana na kujulikana na Mungu kwa kusoma. Tunatiwa nguvu, tunaumbwa, tunafinyangwa kwa kusoma. Kwa bila kusoma basi ni tatizo. Kwa kufanya maamuzi kwamba nimeamua kuishi kwa kanuni za Mungu, kuishi maisha matakatifu ambayo msingi wake ni katika neno la Mungu, Biblia. Sio maisha, mtindo wa maisha kila mmoja anayotaka, hapana. Maisha matakatifu kama vile Mungu amesema, iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Msiguse kitu chochote kilicho kichafu, nami nitawakaribia. Hilo ni neno la Mungu. Neno la Mungu linaposema ndio mwongozo wetu thabiti, na hapo ndipo hekima yetu ipo na ufahamu wetu upo na maarifa yetu yapo. Hapo hatupungukiwi chochote, tunajazwa maarifa ya Mungu, kwa sababu Mungu amefunua maarifa yake katika neno lake. Fanya maamuzi ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu mahali popote, katika mazingira yoyote, yawe magumu yawe mepesi, mche Mungu wako. Mungu akubariki. Nikutakie siku njema yenye baraka na utukufu kwa Mungu. Fanya maamuzi ya kumpendeza Mungu, usiyumbeyumbe, uwe ushuhuda kwa kila anayekuona kila itwapo leo. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu na msikilizaji wangu huyu ambaye tumeongea neno lako na kutafakari pamoja kwa ajili ya siku ya leo, ili kila mmoja aendelee kutafakari wema na uzuri wako na jinsi impasavyo kuishi mbele zako na kutumikia na kukupendeza na kwa mfano na kielelezo kwa ulimwengu ulioharibika. Nakushukuru mno, mbariki, neema yako izidi kwa juu yake, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki, tuonane tena wakati mwingine.